Kwa jina naitwa Abina Shasho, ni mzaliwa katika hospitali ya Kisarawe. Nilizaliwa mwaka 1983. Nilikuwa nataka nizungumzie kuhusiana na babu yangu, alikuwa anaitwa Omar Ali Hassan Mjenga Majumba, ambaye yeye ni mkazi wa Kinyerezi, alafu akaja kuhamia Mombasa, ambaye zamani mwaka 1970 ilikuwa inaitwa Fimbo ya Mnyonge, katika kijiji kimoja kilikuwa kinaitwa Mikoroshini, Ukonga Mikoroshini. Kiukweli ni jambo la kusikitisha kwa sababu muda mrefu nilikuwa natamani niwe na babu yangu, lakini Mungu alimpenda zaidi. Siku moja babu yangu aliniambia kwamba mjukuu wangu, napenda kuishi katika haya maisha, lakini haya maisha sasa hivi yameshapotea kwa muda mrefu. Nikamuuliza babu kwa nini, lakini yeye aliniambia hebu twende sehemu fulani kwanza nikakuonyeshe. Kiukweli nilifurahi sana, labda babu yangu anataka kwenda kunionyesha kitu kikawa kizuri sana. Basi babu aliniambia nijiandae, kesho asubuhi tuondoke mimi na yeye. Kiukweli usiku niliona kama unachelewa kucha. Ilipofika mida ya saa 1 nikaingia ndani ili nipate usingizi kulazimisha, lakini usingizi nao ghafla usiku nilisikia milio tofauti ambaye ikiambatana na ngurumo pamoja na maradi. Nyuma ya nyumba yetu kulikuwa kuna paka wanalia sana. Kiukweli kwa usiku ule nilipata hofu kubwa sana, lakini nilijiuliza kwa nini inakuwa hivi, wakati mimi nilikuwa nahitaji nipate usingizi ili nipate kuamka asubuhi nimwahi babu ili aende akanionyeshe hicho kitu. Nilikuwa natamani ufike asubuhi. Ghafla nikasikia miemo kama ya watu wako chini ya uvungu wa kitanda. Kiukweli nilianza kutetemeka sana na nikawa naita sauti kubwa, babu babu, kwa sababu babu alikuwepo ana mke wake, lakini bahati mbaya alifariki. Lakini ile sauti haikutoka kila nikijitahidi kuita. Ghafla nikasikia mlio mkubwa umelia juu ya bati. Kiukweli bado nilijawa na hofu sana sana na usingizi. Lakini bahati mbaya ama nzuri, usingizi ulinipitia. Kuja kukurupuka ni mida kama ya saa 3 hivi ya asubuhi. Nikamkuta babu yuko pembeni akiwa ameshika bakola yake na akanambia, sasa umefika muda wa kwenda kukuonyesha kile kitu. Nikamwambia sasa babu nijiandae tuondoke. Akasema hapana, haiwezekani kuondoka kihivyo. Hapo ulipo unatakiwa uvue nguo zako hizo, uwe tumbo wazi. Basi kwa kweli nilivua nguo zangu. Akanambia vipi nivae tena kingine? Nikamwambia babu uvae nini tena? Akanambia ngoja. Lakini nikamwona babu naye ametoa nguo yake ya manyoya ambayo sisi zamani tulikuwa tunaita ngozi. Basi babu akanisisitiza sana, akaniambia mjukuu wangu, hapo ulipo sasa unataka kuwa mkubwa, na mimi umri ushakwenda sasa hivi, nahitaji muda si mrefu naweza nikakuacha, lakini nahitaji uende ukaone vitu ambavyo nilivyofanya mimi zamani. Akaniambia nifumbe macho. Kitendo cha kufumba macho na kufumbua, aisee, nilijikuta niko katika pori moja la ajabu, na wanyama walikuwa wakali sana, sauti za simba, kila mlio ambao unausikia duniani niliusikia. Lakini pale niliposhtuka ndipo nilipoona kweli hili dunia sio dunia. Lakini niliona watu wanaendelea na shughuli zao. Shughuli zile zilikuwa sio za kawaida. Nikaona wengine wanacheza ngoma ambazo zamani nilisimuliwa na bibi yangu ni ngoma za kichawi, wakiwa wanazunguka, wengine wanapika supu. Basi nikakutana na bibi mmoja pale, akanambia wewe ni mjukuu wa mzee mmoja hivi anaitwa Mzee Omari. Nikamwambia kweli ni mimi. Nikamuuliza umenijuaje? Mbona babu yangu simuoni? Babu yako alitaka kutoa siri zetu, lakini tukaamua kumtoa kafara naye kumuua. Basi nilizidi kujawa hofu kwa sababu ile sehemu nilipokuwepo siijui na wala sifahamu ni kitu gani ambacho kinakuja kutokea. Ghafla nasikia sauti niachieni, lakini nikiangalia naona kama ni wanyama ambao wale wanalalamika niachie, lakini zinatoa sauti za watu. Basi yule bibi alinipa glasi moja ambayo ikionekana ina juisi na alinipa na wali ikiwa na nyama ya kuku. Baada ya kula kufika nusu kile chakula, yule bibi akaniambia unakifahamu kitu unachokula? Nikamwambia sifahamu. Akanyanyua mkono wake ukatoka mwanga mmoja wa ajabu Angalia kile chakula ninachokula, kumbe ni funza wa chooni.